Maendeleo bila kukubali, yani kila sehemu. Huyu mwanzo hebu nichukue naye kwanza. Kwanza nipige naye mastori mawili. Blaza, mimi najua unatoka Machimbo stendi, piga ua. Sisi muda wote kwa Vituka Mwembeni tunafanya ziara ya uhamasishaji wa vijana na wananchi kiujumla wajitokeze kwa wingi katika vituo vyao vilivyoelekezwa kwenda kujiandikisha katika kitabu cha mkazi, ili kesho mtuletee viongozi mnaowahitaji wananchi. Blaza, sauti tutakusanya. Kwa hiyo kwa kusema hivi, nataka nianze na wewe. Umeshaenda kujiandikisha wewe na familia yako na jirani na majirani zako na ndugu zako na marafiki wote kiujumla, au umeenda peke yako?
Kwa asilimia kubwa vijana sasa hivi wanahitaji kusisitizwa tena sana, kwa sababu tulio wengi tunapenda kupiga kura, lakini waliokuwa viongozi ndio sasa tunaangusha kwenye swala la uhamasishaji, limekuwa liko nyuma sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akupe nguvu na ueledi wa kutosha kwa hivi unavyotuhamasisha. Asante sana.
Nikushukuru sana, lakini kutoe hofu kwamba ndio maana nimesema hivi, mwende mjitokeze kwa wingi mkajiandikishe kuhakikisha kesho mnaenda kusimamia haki zenu za msingi kuweza kuingia sehemu za vituo vya kupigia kura, mchague viongozi wanaostahili na mnaowahitaji nyie. Kwa kusema hivyo na kufanya hivyo, tutakuwa na manufaa mapana ndani ya taifa letu na ndani ya Tanzania yetu. Kikubwa naomba ukaendelee kuhamasisha wengine wajitokeze kwa wingi, wasikalili mambo yaliyopita, tugange yajayo. Tanzania wewe, brother, endelea na majukumu yako. Asante sana.